Itambulike kwamba hapo match ndo bado inaendelea endelea, bado inasonga mbele. Vijana wa Nata Boys hapo naona msimamizi wa kitambaa hapo anashika kitambaa chake, anakuwa makini sana kwa machachari kwa sababu bado tena kwa zile dakika za mwisho mwisho, dakika za lala salama, naona ameongeza dakika 5 hapo. Mpira unaenda lango la timu la Virunga, ange sana ange sana, hatari sana hapo. Mpira Virunga anapiga mpira mbele hapo, inaenda kwenye lango la timu la Nata Boys. Nata Boys wanashika mpira hapo, wanasogea mbele hapo. Wanasema hawa watu wezi hawa, wanapiga mpira pembeni, wanasogeza mpira mbele. Mpira unashikwa na mchezaji wa timu ya Virunga hapo. Mpira unatoka nje, unatoka nje. Inakuwa ni faida ya timu ya Nata Boys hapo. Inakuwa timu faida yao hapo jamaa. Kabisa kabisa itambulike ya kwamba sasa hivi mpira bado unasonga mbele, Virunga bado iko kwenye faida ya Virunga. Virunga bado wana moja, Nata Boys sifuri. Mpira unasogea kwenye timu langu la Virunga hapo wanasogea. Mwenye mshika kitambaa anasema eti mpira umeshikwa huu, umechezwa ni foul, hii ni foul. Mpira umepangwa hapo kuelekea kwenye timu ya Virunga. Kuweni makini sana maana hizo sehemu za hatari hatari sana hapo. Tuko kwenye hatari, sehemu za hatari kabisa. Julikane ya kwamba namba 10 huyu, namba 10 wa Nata Boys hapo ni hatari sana, anaitwa bwana Nyarmal. Nyarmal ni kijana chachari kabisa hapo. Kijana anaogopeka sana. Yaani kijana huyo ana ni shida kabisa. Naona vijana wa Virunga wanajisogea sogea mbele hapo. Mambo si mabaya kabisa ndugu msikilizaji wetu wa Mr. Mtumishi TV, wewe zidi kutufuatilia. Naona refa anapiga firimbi yake hapo. Mpira umepangwa huo. Mpira unaelekea kwenye timu ya Virunga. Strike. Golikipa anatoa mpira hapo. Pigwa goli la maana pale na Nyarmal, pigwa goli kubwa sana hapo. Goli la hatari sana limepigwa na kijana wetu namba 10 kutoka kwenye timu la Nata Boys. Kwa sasa hivi Virunga inakuwa ni 1, Nata Boys 1. Yaani kwa sasa hivi ndugu yangu bwana huyu Nyamlnare, majina za hatari hatari. Bwana Nyalmala pigwa goli hapo kugomboa timu yake seti, haitowezekana. Acha turudishe kidogo hapo tuangalie gisi mpira ulipigwa hapo na Nyamal pigwa goli, goli la hatari sana hapo liliingia kabisa. Vijana Virunga wamevunjika moyo kweli kweli. Vijana wanaona hapo, baadhi ya vijana naona vijana washerekea sherekea hapo. Julikane ya kwamba kwenye Premier League, Kakuma Premier League hapo ijulikane kwamba Nata Boys ndo wanaongoza kabisa kwa na pointi nyingi sasa hivi. Inafuatwa na Kakuma United hapo. Naona vijana hapo, naona bwana Dems hapo amechukua machachari sana, kijana wangu wa Virunga huyo anashika mpira hapo, anasogeza mpira hapo, mpira unasogea kusonga mbele. Julikana kwa sasa hivi inakuwa ni 1-1, Virunga 1 na Nata Boys 1. Mpira unaenda timu ya Virunga hapo wanasogeza mpira mbele, unaenda oh vijana wa Nata Boys hapo wanatoa mpira. Wana complain hapo, vipi kijana huyu mbona amelala hapo? Unajua staili ya wachezaji hao wakishakuwa na wamefunga hivi wanakuwa kidogo wanajilazalaza hapo. Unaona watu wanakuwa na kidogo wanasogea sogea hapo. Vijana hawa ni kijana shida sana ise. Naona mambo si